إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده Allah فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في Allah حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات Allah وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب Allah تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى Allah عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika kitabu Ahkaamul-Janaaiz wa Bid'iha, hukumu za mazishi na mambo yake ya uzushi yaliyozuliwa, kitabu kilichoandikwa na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ambacho katika darsa yetu tunakipitia kitabu hichi. Basi tuko katika mambo ya habari ya kuzika hivi sasa na mambo yafuatiayo baada ya kuzika, ad-dafnu wa tawabi'a. Na katika sehemu hii tulikomea katika darsa zetu zilizopita nyuma, kwa wale waliobahatika kuwa na vitabu, tulikomea katika jambo la 92 ambalo bado tuko tunaendelea nalo kulieleza. Jambo la 92 liko katika ukurasa wa 139, na habari yenyewe ni kwamba wala yajuzu dafn, na wala haijuzu kuzika maiti fil ahwali al-atiya, katika hali zifuatazo, illa lidharura, isipokuwa kwa ajili ya dharura, sababu ambayo haiwezi kuepukika, ndiyo maiti itazikwa usiku. Baada ya kumaliza nyakati hizi zilizotajwa, baadaye tukaingia katika nukta ya baun. Katika nukta hii ya baun ni kutajwa fil laili. Kwanza ni katika nyakati za kuchomoza jua asubuhi na mtenguko wa jua adhuhuri na kuzama kwa jua magharibi. Halafu nukta iliyofuatia ilikuwa fil laili, imekatazwa au haijuzu kuzika maiti usiku kwa dalili ya hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu, hadithi ya Jabir, Mwenyezi Mungu amuiradhi, hadithi isemayo anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu, dhakara rajulan, alitaja habari ya mtu mmoja, min ashabihi, katika masahaba wake, qubidha, ambaye amefishwa mtu huyu, fakufina, akakafiniwa, fi kafanin ghairi ta'ilin, Sanda isiyokuwa barabara, na ilhali watu hawako vitani. Sanda itapokuwa watu wako vitani itakadiriwa hivyo hivyo, ilivyopatikana ndio hivyo hivyo. Lakini watu wakiwa katika pahala pa amani, ataka sanda iwe ya kumtosha maiti, imuenee. Akasema Mtume, idha kafana ahadukum akhahu falyuhassin kafanahu, atakapomkafini mmoja wenu nduguye Muislamu amfanyie uzuri sanda yake, yani iwe ya kumwenea, asiondoshe ondoshe njiani. Basi Bwana Mtume alitaja habari ya mtu ambaye amekafiniwa fi kafanin ghairi ta'ilin, katika sanda isiyokuwa ya kumtosha. Wa kubira lailan, na akazikwa usiku. Fazajara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, akakaribia mjumbe wa Mwenyezi Mungu, an yuqbara ar-rajulu bil-laili, kakaribia kitendo cha kuzikwa mtu usiku, hatta yusalla alayhi, mpaka kwanza asaliwe juu yake, illa an yutarra insanun, Mtume aliruhusu pahala pamoja, ila atakapolazimishwa mtu na mambo, ila dhalika, kuyafanya hayo. Hadithi ambayo akhrajahu Muslim wa ghayruhu wa qad sabaka fil mas'alati, na hadithi imewahi kutangulia nyuma katika masala ya 35 kwenye sahifa ya 56. Tukasema katika darasa zilizopita nyuma ya kwamba wal hadithu dhahirun, hadithi hii kwa inavyoonekana waziwazi, ad-dalalati ala ma dhakarna, inatoa dalili ya waziwazi juu ya yale tuliyoyataja. Aliyoyataja ni yepi Albani? Ya kwamba la yajuzu dafni fi al-ahwali al-atiya illa li dharura, wa huwa madhhab Ahmad, na hivi ndivyo alivyokwenda kwenye madhhab Ahmad bin Hanbali rahimahullah fi riwayatin anhu, akaweka dalili katika riwaya ambayo kutokana na yeye, dhakaraha fil insafi, ameyataja hayo kwenye kitabu Insaf. Qal, akasema la yafaluhu, hatofanya mtu hivyo kumzika maiti mtu usiku, illa lidharuratin, isipokuwa kwa ajili ya dharura. Wa fi ukhra anhu, na katika kauli nyingine kutokana na yeye Ahmad, yukrahu, inachukizwa kufanya hivyo. Albani anasema sasa yeye, qultu, mimi nikasema, wal awwalu aqrabu li dhahiri qawlihi zajara, ile ya mwanzo ya kwamba hadithi uwazi wake inatoa dalili juu ya kwamba haifai kuzika maiti katika wakati wa usiku, hii kwa hakika ndiyo iliyo dhahiri. Liqaulihi, kwa sababu tamko lake anasema zajara, Mtume amekaribia au amegombeza, na anapogombeza Mtume inakuwa uzito wake ni mkubwa zaidi kuliko anapokataza tu jambo lisifanywe, kwani kukataza kunaonesha kwamba pengine likifanywa labda inajuzu au inafaa au mubah, lakini anapokaribia inakuwa halifai kabisa. Fa innahu, kwa sababu tamko la zajara ablaghu fi nahyi, linafikiria mbali zaidi katika kukataza, min lafzi naha, kuliko tamko amekataza. Likija tamko la kwamba Mtume zajara, amegombeza, amekaribia, itakuwa liko mbali zaidi katika kukataza kuliko tamko naha. Alladhi, tamko la naha, yumkinu hamlihi ala alkarahati, inayumkinika kulichukulia kwamba labda inachukiza tu, ala anna al-asla fihi tahrim, juu ya kwamba asili yake ni uharamu, wala sarifun lahu illa alkaraha, wala sarifun lahu ila alkarahati, na wala hakuna dalili yoyote ya kupelekea kwamba linachukiza tu, asili yake ni kuharamika. Chini kwa wale waliobahatika kuwa na vitabu, na Tuliwahi kugusia nukta hii ya mwanzo na irejea tena japo kwa mbio mbio, ili tupate kuunganisha maneno hayo na maneno yanayokuja mbele. Kaeleza maelezo Albani katika hati zilizo ndogo ndogo, anasema hadithi hiyo imekuja ya kutoa dalili ya kwamba Mtume amekaribia kuzikwa mtu usiku na akaweka isipokuwa mpaka aswaliwe juu yake, ila atapolazimishwa mtu kufanya hayo. Anasema Albani, lakin yushkilu ala ma dhakarna, lakini hadithi hii inatia mushkili katika yale tuliyoyataja nyuma ya kukatazwa kwamba haifai kuzika maiti katika nyakati za usiku. Tamko lenye kutia mushkil ambalo linaweza kufahamika maana yake vyengine, qauluhu fil hadithi, ni tamko lake Bwana Mtume katika hadithi pale aliposema hatta yusalla alaihi, mpaka kwanza paswaliwe juu yake maiti huyo. Tamko hili linatia mushkil na linaweza kubabaisha, fa innahu yadullu bidhahirihi aidan, kwa sababu tamko hili linaweza kujuilisha kwa uwazi wake vile vile ala jawazi dafni lailan, juu ya kwamba inajuzu kuzika maiti usiku, lakini baada salati, baada ya kusaliwa huyo maiti, liannaha hiya alghayatu, kwa sababu hiyo swala ndiyo upeo wa lile katazo ya kwamba pasiswaliwe, pasizikwe maiti usiku hata yusalla alaihi. Kule kusaliwa imekuwa ndiyo alghayatu minan nahi, ndiyo upeo wake wa katazo. Katazo lina upeo maalum, upeo wake kwamba akiswaliwa basi hiyo swala, fa idha husilat, ikipatikana tu maiti akiswaliwa basi irtafaa nahyu, katazo limeshaondoka zamani, halipo tena. Kwa hivyo kwa maana hiyo itakuwa inafaa kuzika maiti usiku. Lakini mushkili unakuja hapa, tamko hilo hata yusalla alaihi, wengine wanaweza kulichukulia kwamba linafahamisha hivyo mpaka swaliwe tu basi, lakini tafsiri hiyo vile vile yaruddu alaihi qauluhu, inarejesha tamko lake Mtume tena aliposema katika hadithi hiyo hiyo mwisho wake, illa an yutarra insanu, isipokuwa pale ambapo atalazimishwa mwanadamu kwa kusongwa na mambo, ikawa lazima azike maiti usiku. Hadithi imeendelea, illa an yadhara insanun ila dhalika, isipokuwa atakapolazimishwa mwanadamu kwenye jambo hilo. Sasa hii ila dhalika, kwenye jambo hilo vile vile pamekuwa na mushkil mwingine. Fa inna isma al-isharati fihi, kwani hakika lile jina la kuashiriwa tamko la dhalika ndio ismu ishara, illa an yutarra insanun ila dhalika, hii kuashiria ila dhalika, hakika ismu ishara hiyo ndani yake yaudu ila almunhiya anhu, inarejea kwenye jambo ambalo limekatazwa kutendeka, wa huwa dafnu, nalo ni kuzika, lailan, usiku, kabla salati, kabla ya swala, illa, isipokuwa, itakuwa ina maana hiyo, isipokuwa itaweza kabisa maiti kuzikwa usiku, inda dharurati, mbele ya dharura ikitokezea, fayajuzu, itakuwa inajuzu, inafaa. Mushkili huu vile vile Albani anasema wa hadha ba'idun jiddan, akiwa mtu atakuwa kafahamu hivyo itakuwa maana hiyo iko mbali sana. Ile maana ya mwanzo tumeitaja kwamba upeo wa katazo uko kwenye swala tu, ikishaswaliwa maiti hata usiku basi itazikwa, sheria imekubali. Mushkili uko pale vile vile, bado hapajafahamika mtume alikusudia nini katika jawami'il kalimi. Mtume anasema Utitu jawami alkalim, mimi nimepewa mkusanyiko wa maneno mdogo lakini maana yake pana. Kila anapotamka Mtume ujue utajaza volume nyingi za vitabu kwa sentensi yake moja tu. Baadhi ya maneno ukiyachukulia kwa dhahiri yake unaweza kwenda upande katika makusudio ukafahamu mengine kabisa. Kama pahala hapa Mtume kwanza kuna tamko kwamba zajara, amekaribia au amegombeza. Tamko hilo linakuwa lina nguvu zaidi kuliko amekataza tu. Kitu gani amekaribia? Amekaribia an yukbara rajulu billaili, kuzikwa mtu usiku. Kwa tukio lilotokezea, kuna mtu kazikwa usiku, halafu katika sanda ambayo haikumtosha. Kisha Mtume akaweka maneno hata yusalla alaihi, mpaka pasaliwe juu yake, illa an yudhara insanu ila dhalika. Maneno haya hata yusalla alaihi na maneno mengine illa an yudhara insanu ila dhalika ni maneno ambayo yameleta utatanishi mkubwa. Kila unapoipeleka kwenye maana, wengine wamekuchukua kwa maana walifahamu wao. Sasa ukiipeleka kwamba ikiwa ghaya ya katazo ni kusaliwa tu, maiti ikishasaliwa basi itajuzu kuzikwa usiku, hapo pahala napakataa Albani sivyo palivyo. Na kama utapeleka ya kwamba isipokuwa ikitokezea dharura, kwa hivyo itakuwa inajuzu jambo hilo. Wa hadha baidun jiddan, na hii vile vile iko mbali mno. Lianna min asahali, anatoa sababu sasa kwa nini iko mbali maana hiyo, kwa sababu katika wepesi, anna tasawwara idtirara almushayiina, lazima tufanye sura maalum ndani ya macho yetu iwe kama tunaiona, tuiweke sura ya kulazimika wametezwa nguvu wale wanaopeleka jeneza lidafni lailan, itakuwa kuzika usiku, liasbabin kathiratin, hapa pana sababu nyingi, hata ikawa tufanye sura ya kulazimika wanaopeleka jeneza kaburini kuzika usiku, kama sayati, kama yatavyokuja maelezo hayo an Ibn Hazm, kutokana na Ibn Hazmi, yako mbele, yatakuja kwa urefu. Walakinana, anasema Albani sasa, lakini sisi la natasawwaru fi wajhin min alwujuh, hatuwezi kabisa kuweka sura katika sura yoyote miongoni mwa sura nyingi, an yudharu, kwamba watu wanaopeleka maiti watalazimika lidafnihi, kuizika maiti hiyo, duna an yusallu alaihi, bila ya kuisalia. Hatuwezi kuitia sura hiyo kwa hakika. Wa mimma yaziduhu bu'dan, na katika jambo linalozidisha kuwa mbali ile maana waliofahamu watu, anna hadha almaana, ya kwamba maana hii yaj'alu qaida al-laili, itaifanya kile kifungo mtume alichokifunga, amekataza mtu kuzikwa usiku, ile kifungo cha kutajwa usiku itaifanya maana hiyo adimu lfaidati, kwamba imekosa faida yoyote. Mtume kafunga kwa maneno, kakataza, amekaribia mtu kuzikwa usiku, akataja tamko usiku. Sasa ukisema kwamba pakishasaliwa tu basi itakuwa ile katazo ishaondoka, hata usiku itafaa, itakuwa kile kipengee cha kwamba mtume kataja usiku itakuwa hakina faida yoyote. Kwa nini hakina faida? Idh ad-dafnu, kwa sababu kuzika kabla salati, kabla ya swala, kama la yajuzu lailan, kama ilivyokuwa hakufai usiku, fakadhalika la yajuzu nahara, vile vile hakufai kufanywa mchana, sio usiku tu. Kama haifai usiku na mchana vile vile haifai kuzika maiti kabla ya kusaliwa. Fa in jaza lailan, ikijuzu usiku kwa wale waliofahamu kwamba ikisaliwa basi tutateka usiku, waliofahamu hivyo, ikiwa itajuzu maiti kuzikwa usiku lidharurati, kwa dharura, hata kama haikusaliwa, basi vile vile jaza nahara, itakuwa inajuzu kuzikwa maiti kabla ya kusaliwa kwa dharura vile vile mchana. Min ajliha, Kwa sababu hiyo hiyo, wala farqun, na itakuwa haina tofauti yoyote baina ya mchana na usiku. Kwa hivyo fama faidatu takyidi, kuna faida gani mtume kutaja jambo la usiku pale? Zajara nabiyu an yukbara ar-rajulu laylan, na tena lailan yenyewe imekuja kwa nakira, kwa tanwini, usiku wowote. Amekataza mtume kwa kukaribia asizikwe mtu usiku lailan. Basi kwa hivyo ile fama faidatu taqyidi, nini faida ya kufunganisha pale bilaili, kwa tamko la kutaja usiku, ingawa mbele kuna maneno hata yusalla alaihi, ili mpaka asaliwe maiti. Maneno yale yaache kwanza, tafsiri yake itajipanga wenyewe tunapokwenda mbele. Maneno ya mtume kwa hakika hayakufungwa pahala padogo. Hiyo ni jawami kalim, ina maana kubwa mno. Si kwamba ikitokezea kuswaliwa tu basi usiku itafaa, la, lile katazo la kuzikwa mtu usiku liko pale pale hata kama ameswaliwa. Fama faidatu taqyidi billaili hinaidhin, basi ile faida ya kufungwa usiku iko wapi? La shakka anna alfaidata, Albani anaeleza hapana shaka hakika ya faida, la tadhharu bisuratin qawiyatin, haitokezi kwa sura yenye nguvu. Hapa faida ya kutajwa usiku haiwezi kutokeza kwa sura yenye nguvu, kila mtu akaifahamu, hata mtu wa chini anaofahamu mambo madogo madogo kwa wepesi wake akaelewa nini maana yake. Kwa wengine kwa hakika pale itakuwa imewapita, ila isipokuwa ile jambo la kufungwa kwamba mtume amegombeza kuzikwa maiti usiku, lailan, kutaja usiku pale, isipokuwa ile maana yake itakuja idha rajahana, pindi sisi tutapotilia nguvu mastadharnahu, yale yaliyotudhihirikia, awalan, kwanza kabisa, min adami jawazi laili, min adami jawazi dafni, kwamba kabisa imekosekana kujuzu kuzika lailan, usiku wowote. Wa bayanu dhalika, na ubainifu hayo ni kama ifuatavyo: anna dafna fi laili, hakika ya kuzika wakati wa usiku, mudhannatun, ni jambo linalodhaniwa na akili timamu. Akili timamu ina nafasi ya kudhani na ikawa imepata kwenye dhana yake. Jambo la kuzika maiti usiku mudhannatun, litakuwa ni lenye kudhaniwa, qillatal musallina ala almayiti, utapatikana uchache wa watakaoswalia jeneza ile maiti yule. Hii ndiyo dhana ya mtu mwenye akili iliyokuwa salimu. Usiku ndiyo usiku, manake ile habari haikuenea, watu wachache sana waliopata habari ya kufa kwa mwenzi wao, na kwa hivyo ni kikundi kidogo tu basi kitasimama kisalie, na hapo sipo alipopataka mtume katika swala ya jeneza. Taka hivyo mtume fa nuhiya, basi ndiyo pakakatazwa anidafni lailan, kutokana na kuzikwa maiti usiku, hata yusalla alaihi nahara, ili apate kuswaliwa maiti huyo mchana. Lianna nnasa fi nahari, kwa sababu watu wenye kusalia maiti wakati wa mchana, anshatu, wanachangamka zaidi, fi salati alaihi, katika kwenda kuhudhuria swala ya mwenzi wao, watakwenda kwa wengi zaidi mchana, na habari itakuwa ipatikana zaidi. Wabidhalika, na kwa kufanya hivyo kusalia maiti mchana, tahsulu lkathra, itapatikana ule wingi wa wenye kusalia, min almusallina alaihi, na hadhihi alkathratu, wingi huu wa wenye kusalia jeneza, allati hiya min maqasidi sharia, ndiyo makusudio ya kuwekewa sheria ya salatul janaizi, ni kupatikana wingi wa wasaliao. Wa arja, na kupatikana wingi wa wenye kusalia jeneza, ndipo panapopatikana matarajio likabuli shafaatihim, Ya kupokelewa na kukubaliwa uombezi wao fil mayiti, kwa maiti yule. Kila akiwa wingi ndiyo inaonekana kwamba labda patakubaliwa kwa maiti yule swala ile, kama sabaka bayanuhu, kama ulivyotangulia ubainifu wake fil mas'alati athalith wa sitini, katika masala nambari 63. Lakini tulipokuja katika darasa iliyopita tulisawazisha kwa wenye vitabu tukasema ya kwamba masala hiyo kwa hakika ilikuwa sio 63. Masala ya 63 ndiyo, lakini sahifa alitaja 96, tukarekebisha ya kwamba sahifa ya kitabu ilikuwa ni 98. Kwa wale wenye vitabu wakitaka habari hiyo watarudi katika kurasa nambari 98 watapata jambo hilo la wingi, umuhimu wa wingi wa wenye kusalia jeneza. Sasa hapo ndipo tulipoacha katika darasa iliyopita nyuma. Nimerejea kwa mukhtasari mbio mbio, na sasa ninaunganisha na hayo tunayoendelea kuyasoma leo. Tuko katika maudhui hiyo hiyo. Albani yuko katika kuelezea jambo la hadithi ya Mtume yenye kauli ya kutatanisha pale aliposema kwamba hata yusalla alaihi, kakataza kwa kukaribia kusaliwa mtu kuzikwa mtu usiku mpaka kwanza asaliwe. Hii mpaka kwanza asaliwe hii, kuna wanaofahamu kwamba akishasaliwa basi inajuzu kumzika usiku. Ni vitu viwili tofauti, kusalia na kuzika. Kakataza kuzikwa maiti usiku. Wale waliona kama itapatikana kusaliwa jeneza basi ile katazo itakuwa ishaondoka, kwa hakika iko katika maana nyingine kabisa. Ndicho kitu anachojaribu kukifilisha Albani hapa kwa Waislamu. Sasa anayatilia nguvu maneno yake Albani kwa kumtaja al-Imamu an-Nawawi. Sasa anasema qala an-Nawawi, amesema Imamu Nawawi rahimahullahu fi sharhi Muslim, alipokuwa akifanyia uchambuzi sahihi ya Muslim, alipofika katika jambo la kuzika hili akasema maneno yafuatayo. Imamu Nawawi akasema hivi: amma nahyu anil qabri laylan, ama kuhusu katazo la kuzika maiti usiku, hatta yusalla alaihi, mpaka paswaliwe juu yake. Anakwenda katika shabaha ya hadithi ile ile tunayozungumza. Faqila, anasema Imamu Nawawi, pamesemwa sababuhu, sababu ya katazo hilo, anna dafna naharan, kumzika maiti mchana, yahdhuruhu kathirun minan nasi, watalihudhuria jeneza lake kwa kusalia na kuzika watu wengi, wayusalluna alaihi, na watarajiwa wengi wale watasalia juu yake, wala yahdhuruhu fil laili, idadi ya watu ambayo haiwezi kupatikana usiku, illa afradan, isipokuwa mtu mmoja mmoja, kijikundi kidogo tu hivi usiku. Usiku ndio usiku. Kwanza kuna habari kutokufika kwa watu upesi. Jambo la pili, vile vile usiku kuna dharura zake katika sehemu, watu si watu wote wanaomiliki taa za kaharabaia, na hususan mambo haya Mtume ametamka wakati huo hakukuwa na kaharabaia kwa hakika, mambo ya electricity ilikuwa bado. Kwa hivyo usiku ni usiku, usiku ulikuwa na kiza, una mambo yake, una matatizo yake, na sio kama habari hii imewahusu watu wa mjini tu. Hii habari imewahusu mpaka Waislamu wote wa vijijini, majangwani na wapi na wapi. Sasa watu wa vijijini, shamba, si rahisi mtu kutoka masafa kufuatia sala jeneza usiku usiku, njia zenyewe za tabu tabu, kuna wanyama usiku, kuna kila kitu usiku. Bila ya shaka watakaohudhuria kusalia maiti usiku itakuwa ni kikundi kidogo afrada, kuliko kama itafanywa mchana. Anaendelea Imamu Nawawi kueleza kwamba waqila, na pamesemwa vile vile, liannahum kanu, kwa sababu hao waliokuwa wakiswalia usiku na kuzika usiku maiti zao, Kanu yafaluna dhalika, walikuwa wakifanya hivyo kumzika maiti usiku, liradaati lkafani, kwa sababu ya ule udhaifu wa sanda. Walikuwa hawamiliki miliki, wanaona mali ya maiti imekuwa ni kitu finyu, kwa hivyo wanaona haya, sanda hii isionekane, tufanye kubumbabumba tu kidogo kidogo hivyo hivyo. Kwa hivyo maiti huyu tumzike usiku usiku, basi pakatoka aibu hapa, wakaona watu wengi wakifanya mbio mbio mambo kama yale. Hiyo kila vile vile Imamu Nawawi anasema vile vile fala yatabayanu fi llaili, ile udhaifu wa sanda, ubovu wake, kuto kumtosha maiti haiwezi kubainika wakati wa usiku, si wengi watakaoona. Wayuayiduhu, na inatilia nguvu awalul hadithi, ule mwanzo wa hadithi tunayoizungumza inatilia nguvu wa akhiru, na mwisho wake, kwani awalul hadithi, mwanzo wa hadithi imekuja anna nabiyya sallama dhakara rajulan min ashabihi qubida fakufina fil kafani ghairi ta'ilin. Ule ndo mwanzo wa hadithi, alizikwa kwa sanda isiyokuwa ya kumtosha. Mtume kaanza kukaribia kwamba hakupendezewa jambo lile. Na mwisho wa hadithi kumekuja maneno hatta yusalla alaihi illa an yutara insanu ila dhalika. Huu ndo mwisho wa hadithi. Kwa hivyo waqala alqadhi, akasema alqadhi, mwanachuoni mwingine huyo anasema alillatani sahihani sahihatani, hizi illa mbili zilizotajwa hapa zote ni sahihi, zote mbili. Sababu ya kwanza ili isipatikane radaatul kafan, na sababu ya pili hatta yusalla alaihi bikathirin min almusallin, ili apate kusaliwa maiti na wengi wenye kusalia, kwani muradi hasa wa kuwekwa sheria ya salatu janaiz iko jambo linatafutwa pale la kumuopoa mtu na jahannam na kumweka pahala pazuri. Ndiyo swala ya jeneza kazi yake hiyo, na hilo latarajiwa kupatikana kwa idadi ya wenye kusalia wengi ambao hawamshirikishi Mwenyezi Mungu, wamesimama pale kwa kumtakasia mwenzi wao maombi maalum kwa ajili yake. Kwa hakika pale hupatikana kitu kikubwa chenye faida. Kila idadi ikiwa kubwa, basi hilo latarajiwa kupatikana hilo. Qala, akasema waqad qila ghaira hadha, na hapa amesema maneno mengine yasiyokuwa hayo vile vile. Kila mmoja akatoa tafsiri yake kwenye maneno ya mtume hayo yaliyokuwa ni mafupi, lakini maana yake yatarajiwa kuwa ni nyingi sana. Sasa tunamrejea tena Albani vile vile baada ya kusema kwamba Imamu Nawawi kasema hivyo, ili kujiwekea ushahidi kwamba sio yeye alioliona hilo peke yake, bali limeonekana na maulama wengine mbalimbali. Sasa nasema tena Albani, fa idha urifa, ikishatambulikana sasa na Waislamu au na wasomaji, anna al-illata, sababu hasa ya mtume kusema hata yusalla alaihi, ndipo akakataza maiti kuzikwa usiku. Ikishajulikana sababu ni qillatil musallina, ni kuogopewa usiku ule uchache wa wenye kusalia maiti. Ikijulikana sababu hiyo, halafu wa khashyatu rada'atul kafani, na sababu ya pili kuogopewa ile sanda isije ikawa dhaifu dhaifu. Ikijulikana hayo, yantuju min dhalika, itapatikana natija kutokana na hayo, annahu law sulliya alayhi naharan, huyo maiti laiti kama angeswaliwa mchana, thumma taakhara dafnuhu, kisha kukachelewa kuzikwa kwake, liudhrin, kwa sababu ya dharura tokezea, ila laili, mpaka akaja kuzikwa usiku, annahu la mani'a min dafnihi, huenda hapa vile vile ikawa inaonekana hapana cha kuzuia kumzika maiti usiku tena. Kwa nini? Kaswaliwa mchana na ile idadi ya watu wengi ishapatikana. Sasa limekuja jambo pale la dharura, limekuja jambo pale la dharura. Kwa nini? Kwa mfano kama dharura gani? Limemiminika mvua kubwa, Kiasi ambacho haiwezekani kwenda naye maiti kaburini. Wanangojea watu mpaka mvua inyamaze. Ni kwamba mvua kubwa imemiminika, inavyoonekana waziwazi pale ya kwamba annahu la mani'a min dafnihi fihi, haitokuwa na kizuizi kumzika maiti huyo usiku, lintifai lillati, kwa sababu ya kuondoka ile sababu ya kusaliwa na wengi ishapatikana, wa tahaqqaqa alghayatu, na ile upeo wa katazo imeshapatikana hakika wake, wa hiya kathratul musallina, kilichokuwa kikitakiwa ni wingi wa wenye kusalia. Basi kimepatikana mchana, ishasaliwa maiti, mvua kubwa imenyesha, haikuanuka mvua mpaka usiku, itaonekana kwamba sasa inajuzu kwenda kuzikwa maiti usiku. Wa alaihi, na juu yake hapo sasa, je, pakitokezea hivyo, fahal yajuzu taakhuru, hiyo dharura imetokezea mvua kubwa ndiyo. Je, sasa kwa watu wenyewe itafaa kuchelewesha bidafni lmayiti, kumzika maiti fi nahari, wakati wa mchana, tahsilan lilghayati almadhkura, kwa kule kupatika, ili ipatikane ule upeo uliotajwa wa wingi wa wenye kusalia. Sasa watu wameamua, ala, kumbe maiti akisaliwa na watu wengi imekuwa anaweza kwenda aljanna, inaweza kukubaliwa maombi ya watu. Sasa wakitokezea watu sasa wakachelewesha maiti ile kwa maksudi, ile dharura kwa upande sasa. Ndiyo maana kwenye hadithi ya Mtume imekuja hatta yusalla alayhi illa an yutarra insanun ila dhalika, amekataza Mtume kuzikwa mtu usiku mpaka asaliwe. Ile mpaka asaliwe ina hikma kubwa. Nini hikma yake? Sio kwamba akisaliwa usiku itafaa, la, asaliwe wakati wa mchana na wengi wenye kusalia, isipokuwa akilazimishwa mwanadamu kuzika usiku, kule kuzika jambo jingine na kusalia jambo jingine. Sasa ikibidi imetokea dharura na wengi watu watasalia mchana, hiyo dharura ndiyo maana Mtume akafunga pale illa an yutara insanu ila dhalika. Tunachokizungumza sasa ni nukta nyingine. Je, kama watu watachelewesha makusudi wasiizike maiti mchana kwa kutaka watu wengi waje kusalia maiti, anasema fahal yajuzu taakhura bidafni almayiti fi nahari, je, itajuzu kuchelewesha kumzika maiti mchana, tahsilan lilghayati, kwa ajili ya kupatikana ile upeo almadhkura uliotajwa? Hayo au hilo ni suala ambalo istahsana dhalika Sanani, kapendelea kaona ni vizuri kuchelewesha kuzika mtu aitwaye As-San'ani, akayataja hayo fi Subuli Salami, ndani ya sherhe ya Bulughul Maram, kwenye Subulu Salami kazungumza Sanani, amesema kwamba itakuwa ni vizuri maiti kucheleweshwa kwa maksudi ili kupatikana wengi wa wasaliao. Kazungumza hivyo mtu kwa kuona kwamba iko faida kubwa mbele yake pale. Albani anasema walastu ara fi dhalika, mimi kwa hakika sioni kwa jambo hilo la kuchelewesha, sioni kwamba inafaa kwa maksudi, sioni kwamba inafaa. Lianna alillata almadhkura, kwa sababu ile sababu iliyotajwa muqayyadatun billaili, bwana imefungwa na tamko la usiku, na Mtume kataja usiku, Mtume kakataza kuzika maiti usiku, hata kama ishapatikana idadi kubwa ya wenye kuswalia ikacheleweshwa makusudi na hivi na hivi, Mtume kataja kule kuzika usiku. Fala yajuzu, haitafaa kabisa taadiyatiha, kuikusudia makusudi ila nahari, mpaka ufike wakati wa mchana, liwujudi lfariku, ili kuweza kupatikana tofauti au chenye kutofautisha alkabiru kikubwa, baina dharafaini, baina ya ncha mbili. Fa inna alqillata fi llail, Kwa sababu ule uchache wa wenye kuswalia usiku amrun tabiiyun, kwa hakika ni jambo la kitabia, jambo la kimaumbile. Usiku huwezi kupata watu wengi, jambo la kitabia. Bikhilafi nahari, tofauti na mchana, falkathratu fihi hiya tabiiyu, kupatikana wingi wa watu mchana ni jambo la kimaumbile vile vile, desturi yake, mchana ndo mchana. Thumma, kisha anasema Albani, inna hadhihi alkathra, huu wingi huu, kama mtu atakusudia kuchelewesha maiti isizikwe siku moja, siku mbili, siku tatu, ili nini? Kujikusanyia wingi wa waswaliao. Huku kuchelewesha makusudi kutafana kwa vile vile. Sasa hakika wingi huu la haddu laha, haukuwekewa mpaka. Mtume kataja kiwango cha chini kabisa, hawatimii watu 40 waliokuwa hawamshirikishi Mwenyezi Mungu wakamsalia ndugu yao Muislamu, ila ukubaliwa maombi yao na Mwenyezi Mungu. Kaweka Mtume minimum kiwango cha chini kabisa ni 40, lakini katika kuendelea wingi wake la haddu laha, hakuna mpaka uliowekwa kwamba mpaka wafikie idadi kadhaa kadhaa. Sasa huyu mwenye kuchelewesha makusudi anataka mpaka wenye kusalia watimie wangapi? Na mpaka haupo, atachelewesha mpaka lini? Na kila akimweka yule maiti pengine watu watamiminika tu, watamiminika tu, watamiminika tu. La haddu laha. Fakullama tuakharu bilmayiti, kila pakicheleweshwa kuzikwa maiti, zadatil kathratu, idadi ya watu wenye kusalia itazidi bila shaka. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, nara, ndiyo maana tunaona baadha almutrafina, baadhi ya watu waliostareheshwa wakapewa mali, watu waliotaka hawataki kusoma dini, wao wanababaishwa na mali zao. Kwa hivyo almutrafina, watu waliostareheshwa, alladhina, ambao yuhibbuna dhuhura, wanapenda siku zote kudhihirisha, riaan wa sum'atan, kujionyesha mbele ya watu na kutaka wasikilikane na watu walio mbali, japo hawaoni kwamba maiti wao amezikwa akasaliwa na idadi kubwa sana. Na utaona siku hizi mara huingia moving camera ikashoot msiba, maziko, kwa kutaka hawa mutrafina. Pale atahudhuria kiongozi pengine wa nchi, mfalme, rais, waziri, nani na nani, na idadi ya watu wengi sana. Kwa hivyo pengine itabidi acheleweshwe yule maiti asizikwe mpaka aje kiongozi fulani ahudhurie pale, uje umati gani usalie pale. Utaona siku hizi kunaingia mpaka shooting, moving cameras na shoot, ili mtu aje akaitaka pahala baadaye starehe mzee wao namna alivyozikwa, au kwa kiasi gani cha wingi wa watu waliomswalia yeye. Walau ala hisabi almayiti, waliostareheshwa hawa wanataka kujionyesha na kusikilikana hata katika mambo yaliyomhusu maiti. Vile vile hawazingatii kwamba kumchelewesha maiti yule kumzika, wanamuadhibisha, wanamnyima, wanamdhulumu, wanamkosesha raha, na wenyewe wanajiwekea mizigo ya madhambi kwa kadiri ya mtu amali zake zilivyokuwa duniani. Hawatofikiria hayo, wao wanataka ile dunia tu iwatambue. Walau ala hisabi almayiti qad yuakhirunahu, kwa hivyo wanaweza kumchelewesha maiti kuzikwa alyauma, kuanzia siku moja, walyaumaini, na siku mbili, na tatu, na nne, na 10, na ngapi, liyahdhura aljanazata, ili wapate kuhudhuria jeneza, akbaru adadu, kwa idadi kubwa, mumkinun, itakayoweza kumkinika, min almushayiina, ya wale washindikizaji wa jeneza. Falau qila bijawazi dhalika, Albani anaendelea kusema ikiwa patasemwa kwamba inajuzu kuchelewesha kuzika maiti makusudi, sio kwa dharura, makusudi, ili kwa kupatikana idadi ya wengi watakaoswalia. Falau qila bijawazi dhalika, ikiwa itasemwa kwamba inajuzu kufanya hivyo, la adda, nasema kwamba itapelekea Munahadhati, katika kutengua ashari'i, sheria muhimu, sheria madhubuti kutoka kwa Mtume, fi amrihi bil isra'i bil janazati, sheria aliyoweka Mtume ya kutoa amri watu wafanye haraka haraka na mazishi. Kuchelewesha itabidi kutengua sheria ya Mtume. Sasa kwa mambo yao watu wenye duniani wataweka lengo pale liko ambalo halikuwekewa idadi, lakini ndiyo kuhudhuria wengi wenye kusalia maiti sawa sawa ni jambo ambalo maiti anatarajia sana, lakini siyo kuchelewesha makusudi. Itakuwa kufanya hivyo ni kutengua sheria Mtume aliyoiweka ya kufanya haraka haraka mambo ya mazishi, kuanzia kwenda nalo jeneza iwe kwa mwendo kidogo uliochapuka chapuka, wasionge yonge sana watu, na kutafuta nashda, kasida ya kusoma au dhikri ya kusoma huku wanakwenda na jeneza watu na mwendo wao ukafata ile rhythm ya sauti ya nashdi inavyotoka. Nashdi kwa mfano yatoka kwa upole mkubwa kiasi ambacho la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kidogo kidogo kabisa, na ule mwendo utaona unafuatia vile vile ilivyo nashda. Kwa hakika watu wanaingia makosani, kwenye makosa makubwa bila kujijua, na wenyewe wanadhani kwamba kufanya hivyo ni vizuri zaidi, wakati Mtume keshazuia marufuku kwa hikma kubwa. Hakuna ruksa ya kushindikiza jeneza la Muislamu kwa sauti yoyote. Mtume anajua dhikri faida yake, anajua Qur'ani faida yake, akakataa dhikri yoyote. Kama wataka kuomba dua mwenyewe moyoni mwako, mtaje Mungu moyoni mwako, pale usitoe sauti yoyote. Akakataza kuwekwa chetezo mbele au moto mbele, isipatikane sauti yoyote iko ya mazungumzo ya dhikri. Kataka pale mambo yawe kimya, tena kimya chenyewe ni dead silence, labda miguu ya watu tukusikilikana basi, halafu mwendo uchapuke, ili tafakuri pale iwe ni katika jambo la mauti, isiwe tafakuri katika nashda, katika hivi katika hivi. Lakini wapi? Katika pahala ilipovunjiwa heshima kauli ya Mtume, katika pahala ilipodharaulika dini ya Kiislamu, katika pahala ambapo ibra ya kifo cha mtu hakipatikani, ni pahala pa mambo ya mazishi. Waislamu kwa hakika wamevuruga sana dini yao katika mambo ya mazishi. Akishakufa mtu wewe, basi dini imevurugwa sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wa adhanu al-isha'i biidhnillahi tabaraka wa taala. Basi anasema Albani, kuchelewesha kuzika maiti kwa sababu tu ya kutafuta wingi wa wenye kusalia, kule kuchelewesha maksudi, la adda ila munahadhati shari'i, itapelekea kwenye kutangua sheria, fi amrihi bil isra'i, pale alipoweka amri yake Mtume ya kufanya haraka, bil janazati, ya kwenda na jeneza au mambo yote yaliyomhusu maiti, kukosha, kukafini, kufanyaje kufanyaje, yatakiwa iwe haraka haraka. Anasema hayo yote ala ma sabaqa bayanuhu, juu ya yale ambayo umetangulia ubainifu wake, fil mas'alati 17, katika mas'ala nambari 17 tulipokuwa kwenye sahifa ya 13 tumeyazungumza kwa urefu mambo hayo. Mwenye kitabu akitaka hayo arejee nyuma kidogo atayakuta. Bi'illati alkathrati, anachelewesha mtu kwa sababu ya wingi, wingi ambao allati la dhabitun laha, haukuhifadhiwa kwamba mpaka ifike idadi gani. Mtume kataja idadi ya chini wakifikia pale, lakini hakuweka kwamba wingi wake iwe namna kadhaa kadhaa. Kwa hivyo hiyo kwa hakika haihitaji kuchelewesha makusudi. Baada hadha, baada ya haya, yatabayanu lana, hapa sasa ndiyo itabainika kwetu sisi aljawabu, jawabu anil ishkal, kutokana na ule mushkil tulioanzia kuzungumza Mwanzo wa darsa, alladhi awradtuhu, mushkili ambao mimi nimeuleta, fi qawlihi, katika kauli yake Mtume aliposema hatta yusalla alaihi, ili mpaka asaliwe huyo maiti. Yani kakataza Mtume kuzikwa mtu usiku mpaka kwanza asaliwe. Ule mushkili utaondoka kwa tamko la Mtume hatta yusalla alaihi. Idh, kwani annahu dhahara, sasa itakuwa imedhihirika wazi wazi, anna almurada hatta yusalla alayhi naharan, itakuwa muradi wake hatta yusalla alaiha naharan, mpaka asaliwe maiti wakati wa mchana jeneza lake, likathrati ljamaati, kwa sababu ya wingi wa jamaa mchana, sio kwa sababu ya kuweka makusudi kuchelewesha, la. Tafuta kitu kimoja basi, kakataza Mtume usiku asizikwe maiti. Kaitubayina anna isma al-ishara, ili hapa ipate kubainika waziwazi, ibainishe kwamba jina la kuashiria aliotumia Mtume fi kaulihi illa an yutara insanun, isipokuwa atapolazimishwa mwanadamu ila dhalika. Pale aliposema ila dhalika, kufanya hivyo hivyo ndo nini? Yaudu ila dafni, ismu ishara bila shaka pale inarejea kwenye kuzika, sio kwenye kusalia, sio kwenye jambo jingine. Illa an yutara insanun ila dhalika. Zajara nabii, ndiyo maneno yanavyoonyesha waziwazi, amekaribia Mtume an yukbara rajulu lailan, kuzikwa mtu usiku, hata yusalla alaihi, mpaka kwanza asaliwe mchana na idadi ya watu wengi, halafu illa an yutara insanun ila dhalika, isipokuwa atapolazimishwa mwanadamu ila dhalika, ila dafni lailan, kumzika maiti usiku. Yaudu ila dafni lailan, ismu ishara inarejea kwenye kuzika usiku. Walau maa qillati lmusallin, na kuzika maiti usiku madamu iko dharura imetokezea hapo tena, hata kama ni uchache wa wenye kusalia itakuwa jaiz. Maiti katafutwa kwa siku tatu baharini hakuonekana, kaja kaonekana siku ya nne, ameshakuwa mwili wake umetaghayari, unanyumburuka nyumburuka. Baada ya kuokotwa pale, inabidi ni kuzikwa tu hapo hapo baharini, ufukweni, hapachukuliki kabisa. Maiti yule kumpeleka popote, inabidi pachimbwe shimo pale pale, wajipange watu kusalia pale matayasara, kama itawezekana, na kama harufu itakuwa haiwawezeshi, basi hapo ni dharura kwa hakika. Walau maa qillati lmusallin, hapo tena itabidi maiti aziko usiku usiku, japokuwa ni uchache wenye kusalia, itabidi dharura hapo imelazimisha. La ila dafni maa tarki salati, lakini sio kwamba ionyeshe pale ismu ishara inaashiria kuzika pamoja na kuacha kuswali alaihi itlaqan, moja kwa moja, sio kuacha kabisa kabisa. Walau maa qillati musallin, japo kuwa idadi ndogo ya wenye kusalia itatosha. Falyutaammal, basi napazingatiwe hapa, fa innahu haqiqun bitaammuli, kwa sababu hili jambo kwa hakika linapatikana kwa kuzingatiwa. Falyutaammal, basi napazingatiwe, fa innahu, kwani jambo hili haqiqun bitaammuli, ni hakika sana sana kwa kuzingatiwa, lakini kila mmoja atalipata barabara. Thumma qala an-Nawawi, kisha akasema Imamu Nawawi fi sharhi Muslim, huko kwenye sharhi ya Muslim akaongeza maneno akasema, waqad ikhtalafa al-ulamau, na kwa hakika wametofautiana rai wanavyuoni fi dafni fi llaili, kuhusu jambo la kuzika usiku. Kumbe wanavyuoni wamekwenda kila mmoja rai yake. Fakarihahu al-Husayn al-Hasan al-Basri, amelichukia jambo hilo la kuzika maiti usiku Hasan al-Basri, illa lidharura, kama hadithi ya Mtume inavyoonyesha, isipokuwa kwa ajili ya dharura. Wa hadha alhadithu, na hadithi hii tuliyonayo, mimma yustadallu bihi, ni katika yenye kutolewa dalili hadithi hiyo. Waqala jamaahiru, na wakasema jamhurul ulamai, yani walio wengi sasa, mina salafi, katika wanavyuoni wa mwanzo wa zamani, Wal khalafi, na hata wapya wa sasa wakasema nini wao? La yukrahu, hapachukizi chochote kuzika maiti usiku. Kikundi hichi kilichojuzisha hivyo, wastadallu, wakatoa dalili sasa, wanasema itakuwaje iwe kuzika maiti usiku ni jambo la kuchukiza na hivi na hivi. Wanasema kwamba la yukrahu. Dalili gani mlionayo? Wanasema wastadallu bi anna Aba Bakrin, wanatoa dalili ya kwamba Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, kuanzia yeye wa jama'atan min as-salafi, na kikundi cha watu wa mwanzo mwanzo, maswahaba wa mwanzoni na matabiina, dufinu lailan, mbona walizikwa usiku, min ghairi inkarin, pasina kutokezea ukanushaji au kuchukia mtu yoyote, mbona walizikwa usiku watu hawa? Halafu isitoshe dalili nyingine wanasema wa bihadithi almar'ati, na kwenye kisa cha yule mwanamke maarufu ajulikanaye almar'ati sauda, bibi mweusi. Isitoshe warajuli alladhi, na yule mtu ambaye kana yuqimu almasjida, alikuwa mtu mmoja anasimamia msikiti usafi wake, kuitunza nyumba ya Mwenyezi Mungu, na yeye vile vile fatuwfiya billaili, alifishwa usiku usiku, fadafanuhu, wakamzika watu lailan, usiku usiku. Alipozikwa usiku mtu huyu, wasalahumu nabii, mtume akawauliza masahaba sallallahu alaihi wasallam anhu, kuhusu mtu yule, basi muone siku hizi na hivi yuko wapi? Faqalu, wakamjibu ya kwamba tuwfiya lailan, yule bwana mauti yake imetokezea usiku, fadafannahu fi laili, tukamzika usiku. Faqala, mtume aliyosema kwa masahaba, ala andhantumuni, kwa nini msinjulishe mimi? Qalu, wakamjibu wakamwambia, innama kanat dhulmatun, kwa hakika kilikuwa kiza kikubwa. Walam yunkir alaihim, lakini mtume hakuwagombeza kwa nini mkazika usiku katika tokeo hilo. Wa ajabu inda hadha alhadithi, sasa wanajibu katika hadithi hii anna nahya, ya kwamba katazo kana litarki salati, lilikuwa ni kwa ajili ya kuacha swala. Mtume pale kakataza kwa ajili ya kuacha swala, walam yanha an mujarradi dafni, lakini mtume hakukataza kule kuzika tu peke yake. Katazo limekuja katika kuacha swala, hajakataza mtume kuzika maiti usiku kwa dalili hizo. Innama litarki salati, kwa hakika katazo limekuja kwa ajili ya kuacha swala, au liqillati almusallina, au kwa ajili ya uchache wenye kuswali, au an isaati alkafani, au kwa sababu ya ubaya wa sanda, au anil majmu'i kama sabaka, au kutokana na yote hayo kama ilivyotangulia nyuma. Albani anajibu sasa, anasema kikundi hichi nitakijibu vile vile kwa dalili ya kwamba Abu Bakar kazikwa usiku, na kwa dalili ya kwamba almar'atu sauda kazikwa usiku, na kwa dalili ya kwamba mtu aliyokuwa akisimamia msikiti kazikwa usiku. Mtume alipouliza yuko wapi, akaambiwa kwamba amefishwa usiku na tumemzika usiku. Kwa nini msinjulishe? La, kiza kilikuwa kikubwa na ikaonekana mtume pale hakukaripia, hakuonesha kwamba amechukia. Albani anajibu sasa, anasema waljawabu alawwal, jawabu ya mwanzo, wa huwa anna nahya, ni kwamba hakika ya katazo kana litarki salati, ilikuwa kwa ajili ya kuacha swala. Ukisema kwamba nahya ilikuwa ni kwa ajili ya kuacha swala, Albani anasema la yasihu, hiyo haisihi. Sio kwa sababu ya kuacha kuswali bwana. Kukataza mtume kuzika maiti usiku sio kwamba watu watazika bila ya kusalia, sivyo hivyo. Liannahu law kana kadhalika, kwa sababu ingelikuwa katazo la maiti kuto kuzikwa usiku kwenye hadithi ya mtume ni kwa sababu kwamba maiti hatosaliwa. Law kana kadhalika lam yakun Thammatun farqun, kusingekuwa hapo na tofauti yoyote baina dafni lailan, kati ya kuzika usiku au naharan au mchana, kama sabaka bayanuhu, kama ulivyotangulia ubainifu wa hayo nyuma tunakotoka. Kwa nini hiyo usiku tulikukataza hayo? Mtume angekataza hata mchana vile vile, msije mkamzika mtu mpaka mswalie kwanza, angesema hivyo. Sio usiku tu, hata mchana katazo hilo lingewaka vile vile likifanya kazi. Bali sawabu, bali jambo lilosibu, anna nahya, katazo la mtume la kumzika maiti usiku, kana lil amraini, limekuwa ni kwa mambo mawili, alladhaini, mambo mawili ambayo sabaqa fil kalami alqadhi, yamekwisha tangulia katika maneno ya nyuma aliyozungumza alqadhi. Walidhalika ikhtara Ibn Hazm, na kwa ajili hiyo ndo akachagua Ibn Hazmi annahu, ya kwamba la yajuzu an yudfana ahadun laylan, haifai kuzikwa yoyote usiku, illa an daruratin, isipokuwa kutokana na dharura. Wastadalla ala dhalika, na akatoa dalili juu ya hayo bihadha alhadithi, kwa hadithi hii tunayoishi nayo mpaka sasa hivi. Thumma ajaba, kisha akatoa jawabu Ibn Hazmi anil ahadithi, kutokana na hadithi nyingine zilizokuja mbalimbali, alwarida, zilizokuja fi dafni lailan, kwamba kuna watu wamezikwa usiku, mtume hajakataza na hivi na hivi. Akatoa jawabu Ibn Hazmi wama fi maanaha, na kauli nyingine zilizokuja kwenye maana hiyo, min al-athari, katika mapokezi ya maswahaba, biqauli Ibn Hazmi amejibu kwa kauli ifuatayo, amesema wa kullu man dufina lailan, na kila aliyezikwa usiku. Mtu akiyachunguza vizuri mambo hayo kwa kuyapekua ndani ya vitabu na habari sahihi, hapakutokezea basi hivi hivi bure bure. Wa kullu man dufina lailan, na kila aliyezikwa usiku, minhu, katika hao, sallallahu alayhi wasallama, ni mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama amezikwa usiku yeye mwenyewe. Wa min azwajihi, na katika baadhi ya wakeze vile vile wamezikwa usiku vile vile. Wa ashabihi, na masahaba wake wengine vile vile usiku, kama Abubakar vile vile radhiyallahu anhum. Fa innama dhalika, hakika tendo hilo la kuzikwa hao usiku, lidharura, ni kwa ajili ya dharura ile ile ambayo Mtume kaizungumza, illa an yudtara insanun ila dhalika, au lidharurati, ni kwa ajili ya dharura, au jabat dhalika, iliyowajibisha hao wote kuzikwa usiku, min khawfi lhari, kubwa katika dharura ya Madina ilikuwa ni kuogopea joto. Kuna baadhi ya musimu, kuna baadhi ya season, joto la kule Arabuni majangwani ni joto la kuua. Wanapokutika watu mchana wanaanguka hivi hivi bure bure, humzidi mtu joto binafsi ya ule upepo unaovuma, unakuja upepo kama unaochinja, ile hewa yake binafsi ina rutuba, utajiona umerowana kama watoka majasho vile, si majasho, ni upepo wenye rutuba. Halafu unakuwa ni mkali mno, ukikupiga shingoni hivi basi utaona alama ya mchaniko, watoka damu. Ni katika wakati mgumu sana wanakuwa nao jamaa. Kwa dharura hizo ilikuwa panaogopewa joto la majangwani Arabuni, pahala penyewe panapo joto kubwa sana ni pale Madina, na wakati huo unakuwa ni wakati wa maradhi mengi, wanapokutika binadamu hapo sana kifo. Au jabat dhalika, ni dharura iliyowajibisha hivyo, min khawfi lhari, katika kuogopea joto, ala man hadhara, juu ya mwenye kuhudhuria mazishi. Wa huwa bilmadinati shadidun, anasema hapa Albani, joto hili hapo Madina shadidun, ni lenye nguvu mno, na yoyote atakayefikia sehemu hizo katika musimu wa hija ikatokezea kwamba ile temperature degree yenyewe inaonekana nyuzi zake wakati ule ziko hai, atajionea mwenyewe.